FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena, mpenzi mtazamaji wa FiziNews24. Bila shaka ni muda mzuri wa wewe kuweza kufuata taarifa za habari zetu kwa lugha tukufu la Kiswahili. Kila mara tunakuwa tukikusameni kwa kuendelea kutufuata vilivyo. Hii ni FiziNews24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuomba uweze kulipa sikio lako na kunipa macho na muda wako mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Na habari zetu zitaanzia na uko Uvira ambako notable wa ukanda wa kusini mwa jimbo la Kivu Kusini Andre Bya Dunia Mashaka amekemea watu wa nia mbaya wanaotawanya habari za uongo juu ya wazalendo kwenye mitandao kwa lengo la kupanda chuki na pia kutaka kuwagawanya. Maneno hayo ya kukanya ameyatoa alipokuwa akihojiwa na TV yako juu ya habari zinazotawanywa mitandaoni kuhusu kifo cha kamanda mmoja wa wazalendo Fyeka Adui, taarifa ambazo ni za uongo. Andre Bya Dunia amezungumza nasi.
Ifo niseme kitu moya hapa. Batu wanapashwa kuwa sérieux. Tuko kwenye hali ya vita, tuko menacés, agression rwandaise inatusumbua, haiko moment ya kujiaccuser mutuellement. Je suis contre, niko très contre na batu wenye biko natafuta kugabula bazalendo. Bazalendo bako ku front, kazi yetu sisi inapashwa kuwa ni kuwaombea Mungu, Mungu awafuniki. Lakini haiko mambo ya kusema oh, Yakutumba aliua ali kama basoda Yakutumba waliua mzalendo fulani, basoda mzalendo fulani waliua basoda Yakutumba. Ile vitu hatutaki hayo. Habari ya kusema kwamba Fyeka Adui alikufa eki alitomber mu piège ya basoda Yakutumba, c'est faux, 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 faux. Connaissant Yakutumba, connaissant les seigneurs de guerre bakwetu wenye biko ku niveau ya Uvira na Fizi, ils n'ont qu'un seul objectif. Objectif yabo ni kupigana na adui mwenye amekia kuagresser nchi ya kwetu. Hiyo ingine ya kusema huyu aliua huyu aliua ule ni uongo mtupu. Fyeka Adui kwanza yuko mzima sasa hivi, hakuna fasi kwenye anazungumza kwamba alipigana na basoda Yakutumba, nulle part. Bote bako na objectif moya ku front, iwe Uvira, iwe Fizi, iwe kumilima kumkotea Itombwe, bote objectif ni moja, adui akimbie, adui atuatie nchi ya kwetu. Hiyo mahabari ya kusema kama Yakutumba ndo alipiga nani Fyeka Adui, antuka ni pepo ile, ni shetani ule mtu mwanaleta ile mahabari, na tukamjua atapata shida. Sai peuple congolais, batoto ya Fizi, batoto ya Uvira, tupige ndio magoti, tupigie batoto yetu Mungu huruma, atushikilie huruma batoto yetu, nguvu yao iendelee. Bila ya madivision, mtu anataka kuleta badivision kuba bazalendo ya kwetu, yafaa kabisa ajue kwamba siku tutamjua atapata shida. Lakini na informer batu kwamba hakuna problème, banajicomporter très bien, bako très bien bote. Bwana Fyeka Adui alishasema kwamba haya kuwaka na problème na mzee Yakutumba. Mzee Yakutumba hawezi kuwa na problème na jeune génération. Yeye anapaswa kubachia héritage ambao batafuatilia kisha aanze kuwapiga. Uongo mtupu, uongo mtupu kabisa.
Na uko Fizi ni kwamba mwanabunge mchaguliwa kwenye ngazi ya kitaifa Basoshi Ubwe Tofile amemwandikia waziri mkuu wa DRC Judith Suminwa Tuluka kibarua cha kuomba kuundwa kwa tume itakayofuatilia maisha ya wakimbizi wa Kongomani walioko Burundi kutokana na maisha mabovu anayoyapitia kwa sasa. Ebwele Tambala Sakia ni kiongozi wa chama cha NC Fizi Baraka. Kwanza ameanza kuonyesha kilichopelekea mwanabunge huyo mchaguliwa wa tarafa Fizi kwenye ngazi ya taifa kuandika barua hiyo.
Barua hiyo aliweza kuandikia waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na hali ya wakimbizi ambayo inazidi kuzorota hapo Burundi walioko. Siku za nyuma hapa alikuwa Burundi na aliweza kuongea na wakimbizi wa camp de transit hapa Makombe hapa Rumonge. Aliongea nao ya kutosha, ikamsikitisha. Akaona kwamba kweli watu hawezi kuwa traités mwa ile manière, hawezi kuishi kukosa huduma ambazo zinakidhi mahitaji yao. Na kati ya yale aliyowauliza na wakamjibia, na ikamsababisha yeye aandike barua kwa waziri mkuu. Aliona kwanza pointi moja, watu wanalala ndani ya hangar. Alors ile hangar watu wajifunike, wajawazito na watoto wanahangaika sana. Hiyo vraiment ikaleta masikitiko. Pointi ingine, kuko ma installation sanitaire, unakuta kuna vyoo vitatu na douche tatu, familia ziko 400.
Zile familia 400 kwa vyoo vitatu na dushe tatu hazienezi, ni ndogo sana tena sana. Ya tatu ni huduma ya kiutu. Huduma ya kiutu maanake ni chakula. Chakula ni kidogo sana, unakuta watu wanapewa chakula kenye kupigwa limoya kwa siku na sehemu ya ni wali na petit pois. Alors wanatonda murongo. Ukitonda murongo kwanza saa 9 utapokea chakula na saa 11 ya jioni. Hiyo ni shida sana, hadi ikamfanya yeye aandike barua ili serikali iweze kuleta jibu la haraka.
Ama kutaka kufahamu kilichoandikwa kama pendekezo za mwanabunge huyo kwa waziri mkuu, ebu Ela Tambala Saki amerejea mara tena kwenye TV yako.
Na kwa sababu hiyo akapendekeza waziri mkuu kwa Mama Suminwa kusema kwamba lifanyike haraka tume ambalo litafanyika haraka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo litakaloundwa na serikali ili kwenda kutathmini au kuévaluer état sécuritaire na état sanitaire ya watu kwenye maeneo ambayo vita ilitoucher au kwenye maeneo ambako watu waliweza kukimbia. Ikiwa wataona vigezo viko sawasawa, wale watu warudishwe kwa haraka. Donc kukuwe collaboration entre serikali ya Kongo na serikali ya Burundi, wacollaborer kwa pamoja ili wale watu waletwe kwa hiari manyumbani kwao, kwa sababu haitawezekana waishi kwa ile hali. Au ikiwa serikali haijawa tayari kufanya ile tume na kuweza kuwarudisha kwa haraka iwezekanavyo, manake yaaméliorer condition ya kuishi kwa wale wakimbizi pale waliko kwenye kambi ya Ruyigi na hapa ya transit ya hapa pembeni ya Rumonge. Mimi naweza kusema tu kwamba ingekuwa kama sheria ya Kongo inaruhusu mwanabunge kuwe na uwezo wa kutenda katika au akuwe na uwezo wa kutenda mu gouvernement, parce que député haiko mu pouvoir exécutif, hana la kufanya, lakini labda angekuwa na ile uwezo, nafikiri kama angetenda, lakini kwa sababu yeye ni kinywa, ni sikio, ni jicho la raia, basi ikambidi aandike kwa haraka na aandikie mama waziri mkuu ili aweze kulifanyia ili jambo alifanyie kazi kwa haraka iwezekanavyo. Raia wategemee kwamba nafikiri barua itatenda kazi na wakimbizi walioko kambini, kambi ya hapa ya transit ya hapa Rumonge na pale Ruyigi, wajue kwamba wanatetelewa ili hali yao ya kuishi ikue, labda waishi kule kwa muda wakipata huduma, ikiwa watasikia wataaméliorer condition ya kuishi au warudishwe manyumbani waweze kuishi kwao kwa amani.
Na kwingineko ni kwamba kamati ya wafanyabiashara FEC la mji wa Baraka imewataka wafanyabiashara ambao walipewa manote de perception kufika nazo kwenye ofisi ya shirika hilo ili zifikishwe sehemu husika. Ali Mukindula Leboni, kiongozi makamu wa FEC mjini Baraka, amesema ni jambo lisilowezekana kitengo kutoa note de perception kwa wafanyabiashara na wakati kulikuwa hatua ya kutokulipa tozo ya serikali ya jimbo. Ali anaeleza.
Tunakuwa surpris, hatukuwa tunajua kabisa kwa wakati ambapo tunaposema tunasimamisha mataxes za gouvernement provincial kwa muda juu ya cause fulani, mena batu bengine banajikalia chini na kufanya macalculs ya gisi batapata pesa za kibandia na kwenda banafanya zile maordonnancement kificho kificho. Hapa tu à partir ya juzi njo tunakia viua na déjà tulishapata zimwa note de perception et comme tulikuwa tuko sous informé sisi comme FEC hatuwezi bakilia kimya, kwa sababu ni sisi ndio tulichoandika kibarua cha kusimamisha mataxes za gouvernement provincial kwa muda, na wakati zile manote de perception zilitoka kwetu, si automatiquement ziko déconsidérées, atuzihesabie kabisa, kwa sababu taxes zilikuwa zinasimamishiwa.
Mwisho amewataka wafanyabiashara wote waliopewa note de perception wazifikishe kwenye ofisi yao ya wafanyabiashara bila masharti yoyote. Ali Mukindula Lebo amerejea mara tena.
Na kulingana na hiyo comme tulisha kuwa na zimoja, na ndio maana tuliona pana tupande kwenye micro ya Radio Kivu kusema na kuomba kwa yeyote ule ambaye alikuwa ordonnance mwenyeko na note de perception, et surtout zinatoka sana mu finance, na siwe kama mtu anaweza tu kujipatia fursa ya kusema atoshe note de perception kwa opérateur économique wakati service haitumiki. Wakati service haitumiki, note de perception haiwezi toka, on ne sait pas inaweza toka mwali gani, na ndio maana tuna lancer appel kabisa ya kusema yeyote ule mwenye alipata note de perception akie déposer pale ku bureau ya FEC, kisha baadaye tutajua ule mzigo tutakwenda kudéposer wapi. Hakuna shurti. Et d'ailleurs siye tuko censé kama kuko mwenyeko Katanga ana ticket ya kulipa moto kufika Baraka, apige simu Tutawasha moto, tunaenda kamata note de perception kwenye iko na namba 082 94 87 345. Piga kwenye hiyo namba eti mimi niko fasi fulani na nimepewa note de perception na service ya finance. Service ya finance inatumika njo kumai, wenyewe wakukua kumai mena banaanza kiaji kwense mu bureau, banaanza andikia batu ma note de perception kubarabara, na ni taxe ya mutu kulipia kumai, na kama ni note de perception aipatie kule kumai. Wakati wao wakukua, hiyo manœuvre inaweza pita namna gani? Hiyo manœuvre haiwezi pita, na ndio maana tuna insiste ya kusema kama ile manote de perception, yeyote ule mwenye alipata note de perception apige simu, na ule mwenye anajisikia mie nitalipa nauli kwenda kudéposer ile note de perception ku bureau ya FEC, haina shida, na kia idéposer pale.
Na kwingineko ni kwamba ni visa zaidi ya 71,200 vya kipindupindu ikiwemo vifo 2070 vimeorozeshwa kwa mwaka 2025 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ripoti ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani. Kulingana na taarifa yake, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa watu 2070 wamefariki kati ya visa zaidi ya 71,200 vya kipindupindu vilivyorekodiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2025. Hata hivyo, shirika hili la Umoja wa Mataifa linaeleza kwamba takwimu za Februari 2026 zinaonyesha kwamba tishio bado lipo. Kwa wiki moja pekee kutoka tarehe 16 hadi 22 Februari, DRC iliripoti visa 1429 vinavyoshukiwa na vifo 43 mjini Kinshasa. Mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unahusisha pekee asilimia 30 ya visa vya taifa, maambukizi 431 na vifo 14, huku mitaa 19 ya afya ikiathirika. Mji wa Kinshasa umegeuka kuwa kitovu cha mlipuko wa kipindupindu kinachotia wasiwasi tangu mwanzoni mwa mwaka 2026. Ripoti ya WHO inalenga hasa vituo vitano hatari vinavyohusisha zaidi ya asilimia 80 ya maambukizi ya mji mkuu, na hivyo ni pamoja na Limete, Kingabwa, Kalamu ya Pili, Binza Ozone na Kingasani. Ili kupunguza idadi ya maambukizi, mkakati wa uchambuzi wa kijamii ulioimarishwa umeanzishwa. Mbinu hii ya kujitolea inahusisha kuingilia moja kwa moja nyumba kwa nyumba, kubaini wagonjwa mapema, kusafisha kwa mfumo wa mara kwa mara nyumba zilizoathirika, kuweka dawa ndani ya vyanzo vya maji vinavyotumika, kuhamasisha familia kuhusu mbinu za kujikinga. WHO na mamlaka za afya wanasisitiza kwamba ushahidi dhidi ya kipindupindu unategemea ushiriki wa kila mtu: viongozi wa maoni, vyombo vya habari, shule, makanisa na misikiti. Mapendekezo ni thabiti: kuosha mikono mara kwa mara, kusafisha maji. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu kwa lugha tukufu la Kiswahili. Na kusamini wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari, na nyinyi ambao mnaendelea kutufuata kila siku na kila wakati. Kumbuka kwamba ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.